Amesema kuwa anaunga mkono mazungumzo ya maridhiano kati ya mrengo wa Kenya Kwanza ukiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na Azimio chini ya uongozi wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Gachagua amesema hayo katika ziara yake kaunti ya Nandi alikoendesha mchango wa makanisa 9 katika parokia ya Mtakatifu Marks Sigilai, eneo bunge la Nandi Hills, na vilevile uzinduzi wa pembejeo za bei nafuu kutoka kwa serikali katika eneo la Kobujoi, kaunti hiyo ya Nandi.
Hiyo mazungumzo iko Nairobi, iendelee pale Bomas. Sisi tuko kazini, mimi na rais we have no time. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale, ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi uliisha? Sasa wenye kuamua kura ni nani? Sasa si mlimaliza? Si mtaamua tena 2027? So wakuje tukutane kwa debe wakati huo, tuonane huko. Again, mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. It's not possible. Sababu hawa watu wamezoea vibaya kutoa fujo, wanaitwa naambiwa ketini sasa, wacha tuongee. So wamejaribu kutoa fujo, imegonga mawe. Nimeona mzee jana akisema, oh, si lazima tutoe watu kwa barabara, hata watu wanaweza kuzuiwa kutoka kwa nyumba. Anasema si lazima utoe watu kwa barabara kwa sababu haiwezekani kupeleka watu kwa barabara. Tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara.
Hii watu wako Bomas ni sawa, ni
Na Rais William Ruto amesema bara la Afrika lina wajibu wa